Sawa na mwalimu msomaji, mwalimu Chaka, kimbia mara moja pale. Ukianza kuzungumza tunabonya kibonyezo na dakika 10, ndani ya dakika 10 nafikiri kila kitu kitakuwa kimeeleweka. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Mimi nimefurahi sana kwa sababu hoja nilivyomsimikia kijana kachanganikiwa, kenda sasa kumshutumu Yesu. Yesu. Yaani kesho ni siku yako kutaja mada. Mwekee Yesu hapa, tuhubiri Injili kesho. Leo ni Allah. Nimekwambia hivi, yaani mwenyewe umejichanganya kwamba unakubali ni kweli Allah ataingiza mguu, lakini bwana na kwenye Biblia kuko hivi. Yaani unajua unapokuta wazazi wawili wanashutumiana, anamwambia mwanao mvuta bangi, badala ya kukataa anasema na wa kwako. Ujue utakubali mwanae anavuta bangi ila na wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Usije namna hii mbele ya maulama. Maulama tuko hapa. Yaani Waislamu nyinyi ndio maana kwa namna hii, namna hii kweli kweli hivi. Mwalimu wenu aliposhindwa, sikiliza, ndio maana Muhammad alitoa usia huu. Hebu twende kitabu hicho cha An-Nur, fungua kurasa wa 990. Sikilizeni usia huu, kwa maana mafundisho kama haya kila kitu umekubali. Ina maana kama ni kesi haina tena haja ya kupigwa tarehe, ni kuwekwa kifungo moja kwa moja. Leta usia Muhammad, sikilizeni usia. Nyinyi njooni kwa Yesu, huko mliko mmepotea, ila kwa sababu miaka mingi mlikuwa mmefungwa, hamjaelezwa ukweli. Lete maneno Muhammad asemaje?
Inasema hadithi ya nambari 1708.
Hebu subiri, wanaomtii Muhammad bin Abdullah bin Mtwalibu mtume wenu mikono juu. Asante.